Amina baba.
Anachofanya Mungu ni unapoomba anakuongoza, si ndio?
Yes. Amina.
Mtu anayekufaa, kwa sababu sisi ambacho hatujui ndani ya huyu mtu yukoje, na mwisho baada ya miaka 15 20 huyu atakuwaje? Anaweza kuwa mzuri miaka 20 ijayo, atakukwepesha kwa hao watu ambao wanaharibu destiny kila, atakukwepesha. Lakini wanaokufaa wewe sio mtu mmoja duniani.
Kabisa baba, kabisa. Amina.
Kuna mtu alikuwa ananiambia eti Mungu anasema nitakupa kufanana naye, eti anafikiri eti wa kufanana naye dunia nzima yuko mmoja.
Oho.
Unasoma maandiko? Hiyo ni somo la siku nyingine.
Amina baba.
Tunaposema kufanana naye ni kwamba ni mtu wa kuchukuliana naye. Unanielewa vizuri?
Amina, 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 amina.
Nikisema aiba ya wanadamu nitasema melancholic, nitasema phlegmatic, nitasema nini wale sanguine, si ndio? Sasa sanguine akiolewa na sanguine, hiyo ndoa ni ya moto.
Yes.
Kwa sababu sanguine anataka sikilizwe yeye. Kwa kama mwanamke ni sanguine, anatakiwa aolewe na mwanamke mwanaume mpole, si ndio?
Oh. Uh-huh.
Wale phlegmatic na melancholic, si ndio?
Uh-huh.
Kwa anaposema yeye, wewe unasikia mama yangu hivi na hivi, ndio. Yaani yeye anasikiza tu. Yeye anacheka tu. Yeye sasa siku hata kwenye sherehe yeye anaongea, huyu akiolewa na sanguine mwenzake, huyu anapoongea na huyu anaongea, wamekunjana. Hapo amwendani.
Oho.
To anaposema utampata wa kufanana naye, yani sio kufanana kwamba tabia sanguine na sanguine, yani anayeweza kuchukuliana. Sasa katika hao kama ni sanguine anatakiwa kuolewa na phlegmatic. Phlegmatic wamejaa duniani na masanguine amejaa.
Oho.
Ni wewe kuangalia anayekufaa katika phlegmatic yao ni yupi, na amani ya moyo inakuruhusu kwenda.
Amina.
Tumia akili.
Amina, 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 amina.
Haleluya.
Amina baba.
Mtu ameomba sana, ameomba sana, alafu sasa Roho Mtakatifu. Ndio maana sasa hivi wachungaji ukimwambia Bwana alinionyesha Mage ndio mke wangu, asa unampenda au Bwana amekuonyesha? Bwana sasa nenda.
Oho.
Kwa sababu zamani walikuwa sasa Bwana amenionyesha huyu ni mke wangu, wakawa wanaoa. Alafu ameoa, ndoa imeendelea, amemchoka, sasa Mungu amenitokea tena, anasema huyu sio mke wangu.
Oh.
Wakajua huu ni kumbe ni mchezo.
Oho.
So wewe kama Bwana amekuonyesha, swali linakuja baada ya kukuonyesha, akili sasa ikichanganua, unampenda. Maana kumpenda inatokana na akili imemtafakari.
Hapo hapo. Amina.
Mimi pamoja na utumishi, kuna aina ya mwanamke namtaka awe na umbo gani katika swala la akili ya kawaida kabisa, hapo sio kiroho.
Yes, amina baba, amina, amina, amina.
Kumbuka Paulo anasemaje? Anasema ukiona unawaka tamaa, swala la tamaa ni nini? Ni mwili.
Kweli kabisa.
Kwa ukiona unawaka tamaa, tafuta mke au mume wako, na huyo mke una picha yake ya kimwili kabisa, ni nani anayekuvutia?
Amina.
Sasa watu walikuwa naomba, hataki kutumia akili, anaoa alafu anaanza kutamani watu wengine.
Oh.
Yaani unataka mnene huu hivi, umeoa mwembamba.
Oh.
Akili.
Amina, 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 amina.
Usimsingizie Mungu kwamba Mungu alinipa. Tumia akili.
Yes.
Mhoji Mungu.
Yes.
Mwambie Mungu, mimi nataka libonge, mbona unanipa nyembamba? Akwambie kabisa kabla hujaenda, sema ukimwoa nitalinenepesha itakuwa libonge, unasengea. Lakini kama hajasema usiende, kwa sababu utatusumbua.
Amina.
Umeoa mbau mbau, unaanza kutongoza mabinti wetu wanene.
Baby.
Kama unapenda wanene, kimbilia wanene.
Amina.
Mwingine anataka wembamba, alafu Mungu amenionyesha, ameonyesha mnene. Mwambie Mungu utamkondesha huyu. Mkubaliane na Mungu kabisa kwamba ukimwoa anamkondesha, nenda. Asipokuambia usiende.
Amina.
Inafundisha kitu kipya.
Amina. Oh yes.
Wakati wote tumewambia omba tu, omba tu. No, baada ya kuomba tumia akili, vitu vitokee mwanangu.
Oh yes. Amina.
Leo mwambie Mungu, iamshe akili yangu ianze kutoa matokeo.
Oh yes.
Akili yako ina vitu vingi sana ambavyo sio wewe umeviweka, Mungu mwenyewe ndiye aliyeviweka.
Oh. Oh yes.
Na kama aliviweka anataka vitokee.
Ndio.
Mwambie Mungu, akili yangu inaamka kuanzia leo katika jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Ianze kukupa matokeo akili. Unamwomba Mungu kuhusu biashara, alafu unakaa na watu pale kanisani wanajishughulisha Kariakoo. Si swala la Mungu kukwenda kuongea na Naisi kwamba nenda kamuonyeshe Mwakabana machimbo ya Kariakoo. Ni swala la akili yako kuwaza.
Oh yes. Amina, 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 amina.
Mimi na labda nauguliwa na mtu, si ndio?